Mimi hapa leo ndoa yangu wala haijavunjwa, wala haijavunjika, wala sikati rufaa, kwa sababu rufaa unakata kwa kitu ambacho umekikubali. Ndoa yangu haiwezi kuvunjwa na wahuni. Sina tatizo na ndoa yangu kuvunjika. Tatizo ni moja tu, panapokuwa na ndoa panakuwa na maslaha mengi ndani ya hizi pande mbili na watoto wao. Ili maslaha haya yazingatiwe, ni lazima taratibu na sheria zifatwe. Ili haki zilizo kwa mme ziende kwa mme, na haki za mke ziende kwa mke, na haki za watoto ziende kwa watoto. Lazima sheria na taratibu zifatwe kwa ajili ya kulinda haya maslaha. Ndoa ikivunjwa kihuni, haya maslaha yanalindwa na nani? Ndio maana nikasema ndoa yangu haijavunjwa. Na kama kuna mtu atajidanganya kufata maneno ya kihuni ya kusema ndoa yangu imevunjwa, hebu ajaribu kufanya chochote katika hilo. Na pili, nimuonee tu huruma maskini mke wangu. Hebu tumia akili kidogo tu, jaribu kutumia akili kidogo tu, usitumie nyingi, tumia kidogo tu. Huyu anayekwambia ndoa imevunjwa, je, ana mamlaka ya kuvunja ndoa? Je, huyu anayesema ndoa imevunjwa, pakiwa na mahitaji ya watoto ataenda kuyasovu yeye? Pakiwa na mahitaji ya mgawanyo wa mali ataenda kusovu yeye? Kesho mashallah, Mungu amekujalia riziki, umepata mume, umeoa, nimempeleka mahakamani, huyu atakuja kumshtaki, atakuja kusimama shahidi mahakamani? Maana mimi ndoa ya kuvunjika sijui. Ukiolewa najua yule alioa ameoa mke wangu, na mimi nitampeleka mahakamani, simpeleki kwenye chombo cha wahuni. Lo, mimi nitampeleka mahakamani. Swali, je, mahakama inatambua hilo? Huo uvunjwaji wa kihuni uliofanyika, mahakama inautambua? Natamani ndoa ivunjwe katika misingi ya taratibu za kisheria, ili maslaha yetu, yangu, yako na watoto yawekwe vizuri. Tuachane kwa wema kama alivyoagiza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.